Mimi kwa majina naitwa John Simoni, ni mkazi wa kijiji hiki cha Segese namba 1, na kwenye chama ni mjumbe wa mkutano wa wilaya wa wazazi. Tumegundua hapa sisi wenyewe kwa kutafiti kulingana na akili zetu sisi wa Tanzania, hili eneo tumeligundua wenyewe, tukatafiti wenyewe. Kwanza tulikuwa tunachimba choo. Baada ya kuchimba choo tukaona mawe yanafanana kama dhahabu. Basi tukaenda kuangalia kwenye kipimo yakasoma dhahabu. Basi tukaanza kazi, watu wengi wakawa wamekuja na tukashirikiana nao. Tumepiga kazi, tumepiga kazi. Baadaye tunaona mabango yanawekwa kwamba kuna mwekezaji anadai kwamba hili eneo ni la kwake, wakati hili eneo sisi tumeligundua kwa akili yetu kupewa na Mwenyezi Mungu. Sasa naiomba serikali ya Mama Samia, mama yetu msikivu, aweze kuliangalia hili watu wajipatie mapato.
Kwa majina naitwa Asteria John. Tumekuja hapa, ilikuwa ni tarehe 12, tumeanzisha mgodi kwa shida kubwa sana, lakini baada ya kuanza kupatikana matokeo chanya, imetokea vurumai sana, watu wanataka kutuondoa eneo hili, na eneo hili sisi limekuwa kwetu linatupiga tafu, tunasomesha watoto, tunalisha familia, linatusaidia sisi wamama wajane na tusiojiweza, tunapata riziki ndogo ndogo. Nilikuwa naomba serikali msimamie kuhusu hili, mtuache hapa tuendelee na kazi, maana tunaendesha maisha yetu kwa kipato kidogo tunachokipata hapa kinatutosha.
Kwa majina naitwa Pasco Charles Kanyala. Mimi ni mmoja wa wamiliki wa shamba katika machimbo ya namba 1 area B. Niko hapa kukemea taarifa za taharuki ambazo zinakuwa zinatokea katika watu ambao wanawekeza nguvu zao katika mgodi huu wa namba 1. Hivyo tulikuwa tunaomba kwa serikali ingeweza kuangalia hilo ili ikaweza kutusaidia ili wale wananchi ambao wanaweka nguvu zao katika mgodi huu wa namba 1 waweze kuwapa kibali cha kuweza kuendelea na uchimbaji, na yule mwekezaji ambaye mtafiti wa leseni ambaye amepewa hilo jukumu la kufanya utafiti na ugunduaji wa madini, basi yeye angeweza kuachia hilo eneo watu hawa, kwa sababu ni eneo dogo sana ambalo watu wanaendelea na ile kazi ya uchimbaji ambao wamegundua katika eneo hilo. Hivyo basi angeweza kuachia watu hao wakaweza kufanya shughuli zao, na mengine akaendelea katika eneo lingine ambalo utafiti akaweza kuufanya, kwa sababu eneo lake ni kubwa sana.
Kwa majina naitwa Kaliaya Pius Masasira, ni mwenyekiti wa kijiji cha Segese yaliyoko machimbo ambayo yana mgogoro. Na mgogoro huu umekuja kutokea baada ya wachimbaji kuvumbua pale kwenye eneo husika. Sasa baada ya kuvumbua, mwekezaji mmoja, kuna kikundi kimoja kilikuja kikizani kwamba chenyewe ndio kina leseni. Baada ya kukataliwa na chenyewe, RMO wa kipindi kile alitoa tangazo la umiliki wa leseni. Baada ya kutoa ule tangazo la umiliki, baada ya wiki moja tena ya kutolewa lile tangazo la umiliki likiwa bado kwenye mchakato, tena akatoa tangazo la pili ambalo ni la kufukuzwa watu. Sasa na mimi kama kijiji nikaona hii kweli haiwezi katendeka haki. Mwanakijiji au mwananzengo wangu anapovumbua machimbo sehemu fulani, wanaanza uchimbaji, kazi ya uchimbaji, na wanakuja wanatolewa ghafla bila idhini yoyote. Kwenye kijiji changu sijataarifiwa chochote. Wamekuja tu wakaelekea kule maduarani na kuanza kubandika mabango ya kufukuza watu bila taarifa kwenye kijiji changu. RMO huwa anakuja anatunyanyasa sisi bila hata ya kuja kutuuliza ofisini kwetu kutoa utambulisho au mwenye leseni. Wanaenda tu. Sasa tunachoomba serikali likemee kwa hili. Sana sana mama yetu Samia atuangalie upande wa pili na sisi huku. Mimi kama mwenyekiti wake wa kijiji na ni mwakilishi, wana kijiji huku wananyanyasika. Ni bora waziri wa madini ulikemee hili, wanakijiji wangu waendelee kuchimba pale, ili yule mwekezaji anayejiita kwamba ni mwekezaji mwenye leseni Ana leseni la utafiti, anatakiwa aanza akatafiti sehemu nyingine, kale ka eneo akazidi hata ekari 2. Anatakiwa aende akatafiti lile eneo jingine lililobaki, hilo atuachie wanakijiji wangu.
Mimi jina langu ninaitwa Joseph Bundala Manyala, diwani wa kata ya Segese. Niseme ndugu waandishi wa habari, leo tulikuwa na kikao cha kati ya mwekezaji na afisa madini mkoa na sisi viongozi wa kata, kwa maana ya viongozi wa serikali na chama. Jambo ambalo limekuwa likitusibu kwenye kata yetu ni juu ya madini yaliyofumuka kwenye kijiji chetu cha Segese. Kumekuwa na taharuki nyingi sana, mara tunaambia wananchi watoke, zibaki ndege tu, tunalizuia hili. Lakini nataka niseme sasa kupitia kikao hiki cha leo kwamba tuombe tu viongozi wetu walioko juu sasa. Tunatambua sana umuhimu wa wawekezaji, lakini tunatambua vile vile hata wachimbaji wadogo, kwa sababu wako kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, tunatambua. Ni vizuri basi tukafika mwafaka kwamba jambo hili sasa likae linajirudia, mara watu waondoke wafanyeje. Ni vizuri viongozi wa kule juu sasa wakaliangalia kwa namna nyingine ya pekee. Lakini tuseme kwamba kuanzia leo mpaka tutakapokuwa tumepata mwafaka mwingine, wachimbaji waendelee kuchimba tu kwa eneo walikogundua.